Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana, this time around inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Zari the Boss Lady kuhusiana na shutuma ambazo amepewa na GIGY Money kuhusu suala la yeye kutokea katika party ambayo imefanyika kule London, Uingereza, United Kingdom, ambapo sababu haswa ilikuwa haijajulikana kwa sababu Gigi mwenyewe amesema kwamba sababu ya Zari kutokea haiwezi ikawa ni fedha, kwa sababu fedha wakati anapewa Gigi alikuwa anaona, so labda kuna sababu nyingine. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa mujibu wa GIGY Money. Umeona bwana. Sasa baada ya GIGY Money kutoa shutuma hizo kwamba Zari bwana atakuwa na sababu zake yeye mwenyewe nyingine, na Gigi alitokea ameeleza kwamba ni kitu ambacho kimemchukiza, kimemkera kweli kweli issue ya Zari kuto kuhappen pale London, Uingereza katika hiyo party, na sababu ikiwa bado haijawekwa wazi. Sasa Zari mwenyewe pia ameruka live kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na issue ambayo imetokea mpaka yeye kushindwa kutokea katika hiyo all white party ambayo ilikuwa imefanyika huko London, Uingereza. Nataka hapo msikilize Zari the Boss Lady mwenyewe alafu tuendelee.
Hi guys, so first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter. And obviously this is a business, people have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the white party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid. And if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you so much. And obviously, you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time, it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payment. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers, but for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through.
Yeah, so hapo Zari alikuwa anajaribu kuelezea kwamba sababu ambayo imemfanya yeye kutokea ni kwamba malipo yalikuwa ni issue kati yake yeye na promoter, ndio iliyosababisha yeye kuto kuattend hiyo all white party kama the way ambavyo walivyokuwa wamekubaliana, kitu ambacho ni tofauti kidogo na the way ambavyo Gigi alivyokuwa amesema. Kwa hiyo yeye amesema kwamba alishindwa kutoka hata katika chumba chake cha hoteli ambayo amefikia kwenda katika hiyo show ya all white party kutokana na kwamba alikuwa hajalipwa. Umeona eh? So alikuwa anafosiwa na huyu promoter atoke aende akaperform na nini, lakini Zari hakutoka kutokana na kwamba alikuwa hajalipwa. Alitaka alipwe then mambo mengine yafuate, kwa sababu hii yeye kwake ni business na hawezi asifanye na kusiwe na sababu nyingine yoyote ambayo watu wanaweza wakaizungumza kutokana na kwamba yeye hicho ndo kitu ambacho kilichotokea na yeye ndo amekielezea hivyo. Na kwa mujibu wake mwenyewe Zari amedai kwamba hii issue ya yeye kuto kuattend bwana ni kutokana tu na kwamba hajalipwa. So hicho ndo kitu ambacho Zari mwenyewe amekikomalia kwamba alikuwa hajalipwa, na amewaambia mashabiki kwamba wasije wakadhania vingine vyovyote vile vibaya kutokana na kwamba yeye ametoka Afrika na amesafiri kwa muda wa masaa 12 kutoka Afrika mpaka London, lakini haiwezekani akafika London alafu asiende kuattend hiyo party ukizingatia kwamba imebeba brand ya jina lake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti hapa ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page the way ambavyo zimeelezea. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Zari amefunguka sababu iliyomfanya ashindwe kwenda kuattend show ya All White Party huko London. Ni kutokana na pia vile vile amemuomba msamaha GIGY Money. Umeona eh? So sio tu kwamba ameelezea tu kwamba kuhusiana na hiyo issue, lakini pia vile vile Zari ametumia wema na kumuomba radhi GIGY. Zari the Boss Lady bwana amemuomba radhi GIGY Money. Hebu sikiliza hapa.
Hi guys, so first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just
Yeah. So pia vile vile wanasema kwamba Zari bwana amemuomba radhi GIGY, lakini pia vile vile kuna sehemu hapa wamesema kwamba haya sasa dada yenu Zari the Boss Lady, Zari anaeleza kwamba sababu ambayo yeye imemfanya ashindwe kuattend party ya All White iliyotokea huko London ni kutokana na kwamba promoter alishindwa kumlipa na kusambaza pasipoti zao yeye na mume wake kwenye baadhi ya peji, jambo ambalo limemuuzi Zari. So Zari bwana ameamua afunguke tu ukweli, aelezee kitu ambacho kimetokea mpaka yeye kuto ku happen. Kwa hiyo hiyo issue ya kusambaza pasipoti za picha ya passport za yeye na mumewe pia vile vile ni moja kati ya sababu ambazo zimemkera Zari mpaka akaamua asishuke kwenda kuperform. Unaona bwana, so yote ni majibu. Yote ni majibu. Inawezekana kwamba kweli akawa hakulipwa, lakini pia vile vile inawezekana pia ikawa kwamba issue ya passport pia kupigwa picha na kusambaa huko mitandaoni pia inawezekana ikawa imemkera vile vile Zari. So kuna mtu hapa amesema kwamba, kuna mtu hapa anaitwa Dorotea Caroline 9 amesema kwamba promoter amlipe kwamba kwa sababu amemdhalilisha sana. Nimelia sana kuona anaongea kizungu. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba jamani, kwani mtu kazaa mapema? Kuzaa mapema ndio kuwa mzee jamani? Hebu hata wazazi pia, wazazi wetu nao pia vile vile walituzaa sisi wakiwa na miaka yao midogo kabisa. It's very sad watu kuanza kuwasema wenzao vibaya hivi. Kwa mtu anasema kwamba hivi wanawake ni dhambi kukubali umri wako, ameuliza hivyo. Mbona pambe tu, ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema kwamba okay, sasa nikiunganisha hii story na GIGY, then it's true kwamba kitu ambacho alichokisema GIGY ni kwamba huyu Zari alilipwa pesa nzuri tu, ila issue ni kwamba iliyokuja hapa ni pasipoti kusambazwa. Umeona, promoter alikuwa ni Lady Na au ni promoter gani? Watu wameuliza hivyo. So issue hapa kweli inawezekana ikawa ni passport. Umeona? Issue hapa inawezekana ikawa ni passport. Issue ya passport ndio iliyomfanya huyu Zari asishuke, asiende kuattend hiyo party. Kwa mtu hapa anaitwa KLBJ amesema kwamba bwana, issue ya passport imemuuma huyu dada kinyama, na ndio maana akaona aibu hata kushuka kwenda kwenye hiyo party. Kwa mtu anasema kwamba leo ndo nimeamini kuwa una hela, ni kijibosi tu, wala huna hela, wewe ni kijibosi tu kwa jina la kujipachika. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kwani huko London watu hawadate watoto wadogo? Jamani, inakuwaje? Mbona amejisikia aibu kiasi hiko mpaka ameshindwa kutokea katika pati yake yeye mwenyewe? Umeona bwana. So hivyo ndivyo watu walivyodai. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.